Yeah, changamoto nyingi za wadada ni wanaume wachache sana ambao wadada wanawalalamikia labda wanawatreat vibaya, lakini asilimia 95 wadada wanawalalamikia wanawake wenzao ambao ndio mabosi.
Yeah. Wanawake wenzao.
Mabosi wao wanawake ndio wakorofi, ndio wanawanyanyasa, ndio wanawapiga, ndio wanawatukana, ndio
Umeona? Wanawake wenzao ambao walitakiwa wao ndo wasimame pale wawatetee, wao ndo waenda kuwapiga, ambao wako pale kuwasaidia.
changamoto. Wawatetee. Na wawasaidie.
Sasa leo unampiga mtu unayemwachia na watoto wako, unataka nini? Unamnyanyasa mtu unayemwachia na watoto wako, unamwacha akupikie, alafu unamnyanyasa, unampiga.
Unamwacha akupikie chakula, aangalie watoto, aangalie nyumba yako, vitu vyako vyote vya thamani ambavyo umevihangaikia miaka mingi, unamwachia huyu dada, alafu ndo unamnyanyasa.
Umeviacha, unamnyanyasa. Na nashindwa kuelewa kichwani kwao wanakuwa wanawaza nini. Labda nimalizie tu on a positive note kwamba tuna mabosi wengi sana wazuri, waajiri wengi ambao yani wazuri sana, ambao tunaongea nao kila siku, ambao
Very. Yeah. Wanauelewa.
wanauelewa, ana changamoto anajaribu kutatua na dada na anatushirikisha na sisi, umeona?
Hata kama akipata dada ambaye ana changamoto, ana kabisa. Na anakuambia najua sio nyinyi, najua nyie sio malengo yenu, hizi lawama sipeleki Wadada Center, najua ni huyu dada. Kwa hiyo naomba tuangalie ustaarabu mwingine kama tunaweza kupata mwingine. Yaani hao mabosi wapo tena wengi sana.
Wengi, asilimia nyingi, na labda hatujawashukuru sana, lakini tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wako wengi ambao wanawasaidia wadada, wana treat kama ndugu zao, umeona?
Kwa kweli. Yeah. Nafikiri tukija kufanya video nyingine, kiukweli tuongelee hawa mabosi ambao ni positive.
Yeah, lakini lazima ndo tuna acknowledge kwa sababu leo tunaongelea vitu negative, lakini positive ziko nyingi sana.
Yeah. Zaidi ya negative.
Kwa sababu waajiri wanaelewa huu mradi manake nini, wanaelewa changamoto za wadada, wanaelewa jinsi tunavyojitahidi kuhakikisha hawa wadada wanapata misaada, lakini pia wanafanya kazi zao kwa kuwalinda wao.
Wadada Center.